Khwisero Mulembe. Nimeona mmeshika network. Mulembe swa, Mulembe te, Mulembe mia. Very good. Mheshimiwa ndugu yangu Oparanya, Mama Waziri Deborah, waheshimiwa wabunge wakiongozwa na chairman wetu Waluke na waheshimiwa wananchi, tumekuja hapa kwa mwaliko wa mbunge wenu Mheshimiwa Aseka. Mheshimiwa Aseka ni mbunge wa bidii na ni kijana mzuri, anafanya kazi ambayo kila mtu anafurahia kule bunge. Nilikuwa na yeye hapa mwezi wa Januari katika shule ya Namasoli, tukafanya kazi hapo, akaniambia turudi tena khwiche khubone nibyo khwabyala byarura byamela na mweta. Leo tumefika hapa na hii constituency mnajua hapo mbeleni ilikuwa ni kama constituency ilikuwa na shida, mbunge term moja tu mnafukuza, Odongo term moja mkafukuza, akakuja Akula term moja, tukawa na ule wa Madeva anaitwa nani, Arunga term moja, akakuja Andola term moja, lakini Aseka mmempa term ngapi? Tunamshukuru sana. Mimi nimetembea na wenzangu kwa muda mrefu. Mheshimiwa Oparanya alinipata bunge, tukafanya kazi na yeye na Wamalwa kijana, tukafanya kazi na yeye tukawa mawaziri kwa serikali ya Kibaki. Akarudi nyumbani akawa gavana wenu miaka 10. Leo tuko pamoja tena kwa serikali Nairobi ya broad based. Juzi Oparanya akupile lusimu alitukutane, khwakanana, khwekhala, khwapembakha, khwalia lunch together, mala khwapanga kamakhuwa kefwe. Sasa mkituona hapa leo na kutoka hapa tunaenda Mumias, kesho tutakuwa Bungoma, kesho kutwa tutakuwa Kakamega, tena kule upande ya Lugari. Sio by accident, tunatembea kwa sababu tuna nia na njia tunaiona. Sisi zote kama jamii lazima tujue na tuelewe tunatoka wapi, tuko wapi, tunaenda wapi. Kura iliyopita wengine wetu tulikuwa mrengo wa Rais William Ruto, wengine walikuwa mrengo wa Mheshimiwa Raila Odinga. Kura ikaenda vile mnajua. Mimi 2013 tulikuwa na Oparanya kwa CORD. 2017 tulikuwa na Oparanya kwa NASA na Musalia. 2022 mimi nikaonea mbali. Mimi nikaonea mbali nikasema hapana, wacha mimi nijaribu njia nyingine. Lakini ya Mungu ni mengi. Mungu ametuzungusha, ametuleta tuko pamoja. Nani alijua Mheshimiwa Raila na Rais Ruto watasalimiana wakae pamoja? Lakini sasa wako pamoja. Kwa sababu siasa si uadui. Mnabishana, ule anapata asiwe na kiburi, ule ameshindwa asifinywe, tuungane tujenge nchi yetu. Hata basoleli weno enjo omukhana nakhuloba omupa name wasio nabukula omukhana ali munju ali khubindu byewe obukula kamabale nochukucha khunju.
Omulekha kalia bindu byewe ta. Wesi waenja okundi. Namwe wawunayo bakhutekhelakho echai wanywakho, wambolela oli orio muno khukhila, sesi khanyola okundi. Leo nataka kuwaomba wananchi vile wenzangu wamesema. Kwanza, tusipoungana kama Wakenya, tusipoungana kama jamii, shida inatungojea mbele. Enywe bamai, enywe bapapa, enywe vijana, ukienda hapa Nyanza husikii watu wakitusi mzee Raila hata kidogo. Ukienda hapa Rift Valley husikii watu wakitusi Rais Ruto, wanamheshimu. Ukienda kule Central, hata kama wana shida yao ya hapa na pale, hawatusianani. Ukienda Ukambani ni hivyo. Lakini ukija hapa kwetu, hata vijana wameingia katika uongozi tamu ya kwanza, akiongea unajua yeye ndiye mtaalamu wa siasa, yeye ndiye anajua matusi yote, yeye ndiye anajua kila kitu. Bandu befwe balubone khisi ekhulu khulukongo, abayayi bacha kimisuni kinga, abayayi suna chinimba chinga. Lazima tuheshimiane. Na mimi nawaomba viongozi wetu hawa vijana wameingia kwa siasa juzi, mkiona mimi na Oparanya tunatembea pamoja, sio kwa sababu sisi ni wajinga, sio sababu hatujui kile tunafanya. Tunatembea pamoja kwa sababu tunajua ina umuhimu kwa watu wetu. Sasa tunamuunga Rais William Ruto mkono. Tulikuwa na yeye hapa, tukazindua hapa Khwisero kujenga hospitali, tukazindua kazi ya mabarabara. Ne bandu befwe khubolanga khuli ewe noupa babami wesi noba omwami balikhupa. Lazima ujiheshimu ndio uheshimike. Tuko kuambia watu wetu, jamii ya Mulembe, tukiwa viongozi wenu, we cannot take you astray. We know where we are and we know what we are doing and we encourage you to tembea na sisi kwa hii safari. Mambo mingi inafanyika Kenya mzima, na Rais William Ruto anaangalia nchi mzima. Nimepeleka hao wabunge. Mheshimiwa Oparanya alikuwa ameenda kwingine, hakuja na mimi. Wakaketi wakaangalia mabarabara za Western zote kabla ya budget. Akawaambia hii yote tutafanya. Wale makontrakta walikuwa wamehama wamerudishwa, na kazi itaanza na kazi itaendelea. Kwa hivyo bandu befwe ba Mulembe khusimane, bandu befwe khukendela alala, bandu befwe khube bandu khumanya khuli owefwe nali ibweni khumuyeta khwamwamba mukhwanya khwakenda naye bulayi. Sisi na hii timu yetu wabunge wa Western wakiongozwa na Waluke na Nabii na Bisau, hapa Kakamega mwenyekiti ni Shinali. Tumewaambia sisi kama viongozi wao wa mbele, lazima waungane, watembee kuambia wananchi okhema khano noloma oli khano khabukusu, akhano khedakho, akhano khamarama. We are one family, we are one family. Na tusipogundua hivyo tutaendelea kuchekwa even if we are 20% of the population of Kenya, na tumegawanywa mara tano, our aggregate strength inakuwa only 4%. Others will be stronger than us. Na hivyo ndivyo tumesema no.
Not anymore. Wamalwa alitembea hapa 1997, akarudi 2002, Waluhya wote mkaingia kwa debe moja, chama ya Ford Kenya ndio Oparanya aliingilia nayo bunge, Raila aliingilia hiyo chama, kina Orengo, kina Anyang', sisi zote tulikuwa pamoja. It is not impossible to be together again. It is not impossible to be united again. Na nimeambia walimu, you are the influencers in the villages. Preach unity ya watu wetu. Hata wasichana kama huyu Mama Deborah tumewaleta kwa serikali kusaidia Kenya mzima, lakini lazima waangalie nyumbani. Hata mimi Oparanya amekuja ameniambia lazima upande kahawa. Nikamuuliza kwa nini? Asema ile pesa watu wanakula kwa kahawa kule nje, tusiachwe nyuma. Kwa hivyo wananchi, we are united. Na wazungu wanasema if the leaders don't lead, those they lead can lead them. Wale viongozi ambao wanaenda astray na kutupatupa maneno kama sumu, nyinyi wenyewe ndio mna viboko. Mtulete pamoja. Kama ni Weta ndio shida, sukuma ye kando. Kama ni Oparanya ndio shida, sukuma ye kando. Kama ni Musalia ndio shida, we want to be united for a purpose. 200,000 ongeze, na ile niliahidi walimu pia umepewa. Ya mwisho, watu wetu vamai vamai mulakhusabila wele chingila chikukhe bakhwipakho batongo yanefwe khubire khuche khumwenjele bilayi murio munoko.